Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo kwa wakaaji wa mji wa Bukavu na kando kando, hususan kwa Waislamu ambao wameneemeka kufunga mwezi wa Ramadhan, shahru mubarak. Tunafahamisha kwamba kwa majaliwa yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaweza tukaswali sala ya Idi kesho tariki 10 mwezi wa 4 mwaka 2024, sawa na majira na ukamilifu wa mwezi huu wa Ramadhani ambaye imechukua siku 30. Leo Jumanne ambao tumechukua siku 30. Lakini kwa mipangilio kamili, kwa kujua namna tutakavyosali na matangazo ya sala wapi tutakavyosalia, basi tunaenda kujielekeza moja kwa moja kumsikiliza mufti wa jimbo la Kivu Sheikh Khalid Lwano ambaye anapatikana katika idara ya Masjid Nur Nyawera.
Rahman Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Ndugu zangu katika imani, baada ya kwisha kumshukuru Mwenyezi Mungu na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwapongeza Waislamu katika juhudi zao walizozitumia katika kuitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuwapongeza katika juhudi zao, katika harakati zao, katika kuacha matamanivu yao. Kesho ni Eidul Fitri ambayo itaswaliwa katika sehemu nyingi za ulimwengu na ndani ya nchi yetu ya Kongo Demokratia. Pia vile vile na sisi hapa Sud Kivu tutaswali la Eid. Uvira, Fizi, Mwenga, Ijwi, Kalehe na Bukavu. Kwa hiyo tunawatakia Waislamu Idi njema ya kheri na fanaka. Lakini muhimu zaidi ni Waislamu kuja mapema katika viwanja vya Eid. Kwa hapa Bukavu tutawaomba Waislamu kuja mapema kwa sababu ni mji ambao unapatikana misukosuko mingi. Miongoni mwa misukosuko ambayo iliyoko ni mvua ama upepo vile vile. Na kwa sasa tumeingia katika mtihani kwamba mji wa Bukavu hauna usafiri. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu kuja mapema katika viwanja vya Laidi, kwa sababu hapa Bukavu tuna swali la Eid sehemu mbili. Kuna uwanja wa ESP na uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwa wale ambao watakaoswali uwanja wa ESP tunaswali saa 2 kamili. Na ni vizuri tuje mapema kwa sababu ya kurudi mapema, kwa kuwa hakuna usafiri wa magari. Pengine mtu uwe na usafiri wako binafsi. Lakini ikiwa kwamba tutakuja mapema, tutarudi mapema na tutakwenda kufanya ibada zetu za chakula na kuweza kustarehe na familia zetu na marafiki mapema. Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie harakati zetu na matendo yetu. Mungu awatusamehe makosa yetu. Vile vile Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu, ndugu zetu waliotangulia katika makaburi yao, wajalie nuru miongoni mwa nuru katika kaburi yao, katika kaburi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani katika nchi yetu. Mungu atupe viongozi wema ambao watakaokuwa na huruma na Waislamu. Na hapa nakusudia sana jamii ya Kiislamu. Kwa muda mrefu tumekaa katika mtafaruku usioeleweka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani na salama. Vile vile tunamwomba Mungu atujalie amani na salama katika nchi yetu nzima, awape viongozi wa nchi yetu hikma na busara ya kuweza kutuongoza na wawe na huruma na sisi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Dakika ngapi?